Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe haya mambo matano Roho Mtakatifu anahitaji uyafanye kila siku. Na mambo haya ukiyafanya, ina maana yanatengeneza uhusiano wako na Roho Mtakatifu kuwa mzuri, lakini pia kila wakati atakuwa akikutumia kwa viwango vingine. Watu wengi hatupati matokeo, hatuishi maisha ya furaha na hatuna ulinzi wa Mungu kwa sababu tuko mbali na Roho Mtakatifu. Yupo ndani yetu lakini hatusaidii kwa sababu hatujui matunda ya kumlisha au vitu ambavyo Roho Mtakatifu anapendelea, hivyo hana msaada wowote kwetu kwa sababu hatujui anataka nini. Ndio maana kusoma kitabu cha Waefeso 1:13 anakuambia tumetiwa muhuri na Roho Mtakatifu, lakini Waefeso 4:30 anakuambia tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa haya mambo matano hakikisha kuyajua kwamba Roho Mtakatifu ndo anayoyahitaji kwako. Cha kwanza, kumbuka, huwezi kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu zaidi ya wewe jinsi utakavyomnyenyekevu kwake, utakavyokuwa mnyenyekevu kwake. Kumbuka, huwezi ukawa mshirika na mtu fulani unavyoendelea kumtaja kama si kitu cha thamani, lakini ukimwona ni wa thamani Roho Mtakatifu, ina maana na yeye atakuthaminisha na atakupa kiwango kikubwa kwenye maisha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14 anakuambia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika ukae nasi sote na hata milele. Ni ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima utengeneze ushirika. Roho Mtakatifu anakuwa anahitaji muwe washirika. Nikiwa na maana gani? Chochote kabla ya kukifanya hakikisha unamwambia. Unataka kwenda kula, mwambie Roho Mtakatifu nataka kwenda kula. Unataka kusafiri kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, unataka kuzungumza hata kwenye simu, unataka kuomba, mshirikishe Roho Mtakatifu, mwambie njoo, nahitaji 1 2 3. Ukitengeneza huo ushirika na Roho Mtakatifu ukamwona kama rafiki, ndugu yangu, hapo utaanza kubarikiwa na kuwa mtu asiye wa kawaida. Lakini cha pili, lazima ujue kwamba uhusiano wako na Roho Mtakatifu unahitaji utii. Kadri utakavyomtii Roho Mtakatifu ndivyo atakavyozidi kukubariki. Ndio maana Waefeso 4:30 anakuambia usimhuzunishe. Watu wengi tumekuwa tukimhuzunisha Roho Mtakatifu kwa sababu ya matendo yetu. Chunguza ni matendo gani ambayo hayampendezi Mungu, ambayo hayampi matunda ya kushiba Roho Mtakatifu. Watu wengi ni wambea, watu wengi tunapenda chuki, watu wengi tunapenda zinaa, watu wengi tunapenda mambo ambayo ni ya dhambi. Mambo yoyote yasiyo ya Mungu ni ya shetani. Mambo yote ya shetani yanamhuzunisha Roho Mtakatifu na kumfanya asitusaidie. Lakini kitu cha tatu, rudi kwake unapokosea. Wanadamu wengi hapa duniani tunapokosa mbele ya Mungu huwa tunahisi Mungu ametuacha, hivyo tuko tayari kuendelea kutenda maisha ya dhambi au kuishi maisha ya dhambi. Hapana, haiko hivyo. Unapokuwa umekosea kweli ukakiri kwamba nimekosea, wewe mrudie Mungu, muombe rehema na Mungu hapo hapo atakusamehe. Anachohitaji ni moyo wako wa kutubu na kuyaacha mabaya. Ila Mungu hamchukii mwenye dhambi, ila anaichukia dhambi. Kwa hiyo unapoiacha ile dhambi, ndugu yangu, Mungu hapo hapo anakupenda. Na Mungu yeye anakupenda hata kama huo hivyo hivyo ulivyo mwenye dhambi, anakupenda. Ndio maana anataka akuokoe. Leo unapokuwa umekosea, basi mrejelee, muombe rehema na Mungu atakusamehe. Lakini cha nne, jirishe mwenyewe kwa jumbe za Roho Mtakatifu. Jumbe za Roho Mtakatifu zinapatikana wapi? Kwenye maandiko matakatifu. Pendelea kusoma maandiko matakatifu, pendelea kutafakari juu ya ukuu wa Roho Mtakatifu, pendelea kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 7, lakini pia sura ya 14 na sura ya 13 na sura ya 15. Ukipendelea kusoma hayo maandiko matakatifu na kupa uhakika Roho Mtakatifu atakuwa zaidi na kuimarika ndani yako, Na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini cha tano, wekeza maisha yako katika wokovu na katika Roho. Watu wengi hapa duniani tuko tayari kutenda mambo yasiyompendeza Mungu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, watu wakiwa kwenye kuomba, nguvu za Roho Mtakatifu ziliwashukia. Na wewe Roho Mtakatifu atashuka pale ukiishi maisha ya wokovu na kumpenda Mungu, si maisha ya starehe na anasa za kidunia. Leo ukianza kuishi maisha matakatifu, lazima Roho Mtakatifu ataingia kwenye maisha yako, na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, basi una uzima wa milele, na hapo giza lolote litawekwa wazi, na hata wabaya wote, washirikina wote, waganga wote, wachawi wote wanaokuwa wanataka kukuathiri utakuwa unawaona, na chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho cha kutaka kuharibu maisha yako kitaharibiwa kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Mambo haya Roho Mtakatifu anahitaji uyafanye, usipuuze, kwa sababu ndo njia pekee itakayokupa neema na ushindi na kibali hapa duniani. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.